Tukafika pale kwa baada ya kutembea sana na bodaboda pale, tukafika sehemu ambayo nani kuna mganga Nyeru sasa mwenyewe tukapata tumefika.
Mm.
Ana jamaa na wake wawili, huyo mganga ni mzee miaka si kama 70 hivi.
Okay.
Akatoka nje, lakini jamaa alivyotoka say kwa sababu pembeni hapo kuna gari zilikuwa zimepaki za gharama, kuna watu wamewekwa kule wamezindikwa kama wamezindikwa vile.
Mm. Eh. Gari. Okay. Mm.
Wanaoshwa.
Okay, sawa.
Umeona?
Mm.
Alitoka jamaa mganga yule pale baba.
Mm.
Hasa hajui kuongea Kiswahili, anaongea Kinyakyusa na Kimarawi.
Okay.
Mimi naweza kumsikia, lakini yeye na pia kanisikia kile akiongea mimi kile Kimarawi kile nashindwa kumuelewa.
Okay.
Mimi ikabidi nitumie Kinyakyusa sasa. Mimi sikishika vizuri, umeona?
Yeah. Mm.
Kabidi akasema msubirieni mtoto wa mjukuu wangu atoke shule aje tafsiri.
Ah, sawa.
Umeona?
Okay.
Baada ya mida saa 7 kama kuja mjukuu wake akaanza kutafsiri.
Mm. Okay.
Nikamwambia mimi tumekuja tumetokea Mbeya, hasa kumbeya, yeye hasa kumbeya.
Okay.
Nikasema akasema mna shida gani?
Mhm.
Nikasema nataka hela za utajiri mafunza kufa kama niliyopitia kule tena awali.
Okay, okay.
Akashtuka yule mganga.
Mm. Mm.
Akasema hapana. Mbona ngumu sana hiyo.
Ehe.
Nikasema mimi nataka hiyo. Akasema mmeolewa kama kawaida yake.
Mhm.
Yaani ndio mmeoa?
Ah, okay, sawa.
Wanataka sana mwanamke.
Eh.
Nikasema hapana, bado hatujaoa.
Mm.
Nani ambaye anayekufa?
Mm.
Nikasema mimi hapa.
Okay.
Sababu ni mgeni ajue ya maswara nakufa mimi.
Yeah.
Yeye atakuwa ananilinda.
Ndakuzindua.
Huyu jamaa alikuwa Mwakalebela.
Okay. Huyu mshikaji wako huyu.
Amesema ni mwalimu, amesema ana degree ya ualimu.
Okay, sawa.
Lakini alikuwa hajaajiriwa bado.
Sawa.
Unaona?
Mm.
Naenda kufa sasa mmekuja na ndoo mbili.
Ndoo mbili. Ehe.
Kama unakumbuka awali pale kwamba kikombe cha kuweka kwenye mchele cha mchele kimwaga chini.
Eh.
Yeye akasema mmekuja na ndoo mbili
Za funza.
za funza. Yaani kwamba zikiwa zinatoka mwilini mwangu anachota kwenye ndoo.
Mm. Ah, okay.
Ilikuwa ni staili nyingine, unaweka kwenye ndoo.
Okay.
Lakini kwa staili ya Tunduma kule kwamba unaoza ikipasuka uweke kwenye ndoo.
Mm.
Unaona? Sasa hatuja na ndoo.
Mhm.
Akatuambia 270,000
Okay.
kutoka kwake, 270,000.
Yeah.
Akasema lakini leo itabidi mlale.
Mhm.
Leo itabidi mlale.
Mm.
Alafu asubuhi na pia kwenye masieto.
Mm.
Masieto si unajua masieto.
Hatujui.
Masieto ni nanilia, ni makaburi ya watu wa zamani ambao wamezikwa ya muda mrefu.
Makaburi ya muda mrefu. Okay.
Kwa kuna dada anaenda kuchimbia pale na kuna nini pale kwenye masieto.
Yeah, yeah.
Nikasema sawa. Akasema leo nataka niwachunguze, niwakague.
Mhm.
Alafu kesho naenda kwenye masieto.
Yeah.
Nikamwambia Mwakalebela uko tayari? Maana yeye alikuwa yuko speed, anatarajia ni siku hii tunageuka.
Okay, sawa.
Akasema niko poa.
Mm.
Kwa hiyo tukalala.
Mhm.
Tulikula pale, tukalala.
Mm.
Usiku hapa kwa usiku bwana nalia ametuacha usiku hivi hapana.
Mm.
Hapa tunaonyesha dawa, akatufukizia ndo mlale.
Yeah.
Hawa jamaa wengine walipaki magari nje pale, kuna chumba chao kingine wamepakiwa wako wengine.
Yeah. Ah, okay. Ni wengi wengi.
Zile gari kama 8 hivi.
Ah, okay.
Ni za gharama.
Mm.
Nikamuuliza babu sasa siku na mjukuu wake usiku, wakati usiku huo kabla hatujalala.
Yeah.
Kuna mwingine alikuwa ametoka Botswana, kuna wengine Kongo, kuna wengine Zambia.
Ah,
Watanzania kama watu wawili hivi.
okay, sawa.
Umeona?
Mm.
Yaani unaanza mpaka atapokuambia amka.
Ah, sawa.
Unakaguliwa usiku, unaoshwa yani.
Okay.
Umeona? Kulikucha asubuhi.
Mm.
Akatupa nyama tu kuna mwenye makaburi.
Aliwakagua kwanza? Aliwakagua?
Usiku ndo anatukagua tukiwa tumelala usingizi. Yeye hujui chochote.
Ah, okay, sawa.
Kwa anapolala pale, maana wanasema usiku ndio usiku ambao watu mambo ya masuala ya kishirikina na vitu vingine vina kumekucha.
Ndio nakuwa kumekucha. Mm.
Kwa hiyo akawa anadili na hivyo vitu. Kwa vitu ambavyo vinaturoga sisi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Atadili navyo mwenyewe.
Okay.
Kulipokucha asubuhi alipeleka kwenye makaburi kwanza.
Mm.
Kulikuwa na makaburi kama matatu.
Yeah.
Akachimba udongo, akachimba udongo, akachimba udongo.
Mhm.
Kama makaburi matatu.
Mm. Mm.
Akachanganya. Akawa kama anachekecha. Anachekecha kile, anaongea maneno yake anayojua yeye.
Ule mchanga. Mm.
Anaochekecha. Umeona?
Okay.
Sasa Mwakalebela alikuwa anaogopa.
Yeah.
Akasema ile tutatoboa kweli hapa? Kimya kimya.
Mm.
Akasema tulia kwanza tumsikie mzee.
Alipocheka udongo ulikuwa ni mdogo sana.
Yeah.
Akaweka pale, akasema chukueni udongo, tukabidi tuanze kuchekecha hivi kwa mikono.
Na nyewe kwa mikono. Okay.
Umeona?
Mm.
Akasema tulieni kwanza hapo.
Mm.
Baada ya hapo akaanza kukata mizizi anayojua yeye mwenyewe.
Mm.
Akasema kuna kizizi kimoja, akasema tuweke kwenye vinywa vyetu, tuvitafune tu.
Mhm.
Hapo kumbuka hajatuambia da gharama kwanza.
Mhm.
Umeona?
Okay.
Makabila kama shika mzizi utafune.
Yeah.
Na mimi nikaa nimeweka mdomoni.
Okay.
Baada hapo akafanya mambo yake, akasema turudi nyumbani.
Yeah.
Akasema kuna kitu kimoja nataka niwafanyie cha mwisho.
Yeah.
Akaanza kutupa maelekezo ambayo kwamba nje ya hii utajiri huu hapa
Mm.
kuna unaweza kufanya utajiri mwa design nyingine.
Yeah.
Lakini kama mimi sitaki kuua.
Okay.
Huu ndio unaotaka.
Mm.
Sasa kaza kwanza kunipa maelekezo kwamba ushawahi kuota ndoto ambayo
Mm.
unaanguka kutoka juu kushuka chini?
Okay.
Nikasema sijawahi.
Mm.
Sasa kama unaota hiyo ndoto usifanye utajiri huu.
Okay.
Kuna zile ndoto ambazo unaweza umekuta kitu cha unaota lakini unakuta kitu ambacho cha kutisha au kitu cha ambacho ni kibaya, unazinduka usingizini.
Yeah.
Unaweza kuzinduka afu unatoka na jasho kabisa.
Yeah, yeah.
Akasema hicho hapana, sitaki. Kama unaota ndoto kama hizo hapana.
Okay.
Nikasema hii sijawahi.
Yeah.
Akasema sawa, haina shida.
Mhm.
Akatuweka viganja hivi katika mikono, akatuangalia, akasema, akanikagua kwanza mimi kwanza, tena mara ya pili tena.
Yeah, yeah.
Akasema wewe ndio umeharibia vibaya sana.
Wewe ndo?
Nyota yangu nimechafulia, nimechafulia vibaya sana.
Okay, okay. Mm.
Lakini kumbuka wakati nikaenda Mbalizi kwa miomboni, alinisafisha kwenye chungu kana nachomwa na kwenye moto.
Yeah, yeah.
Sasa zimeharibia tena kivipi tena kama wamechukua nyota yako wamepeka na nilia.
Mm.
Baharini wanavulia samaki.
Anakwambia hivyo. Okay.
Huyu akasema sio ajaribiwe sana, ni ya kawaida tu.
Mm.
Akatupa unga mwingine, akasema kama unadaiwa madeni yoyote, ukipaka usoni tu udaiwi.
Mm. Okay.
Bado nasubiria ile dawa nilia gharama kwanza.
Okay, sawa.
Akasema je, wajukuu zangu ni 270,000.
Mm. Mhm.
Kama kabila vipi hapo? Maana siwezi uwezo kumuuliza mfuko wa mwenzako kwamba una shilingi ngapi, umeona?
Yeah.
Akasema mwanangu hapa sina hela yote.
Mhm.
Yaani hela yangu ni ndogo.
Yeah.
Iko kwenye 200,000 hivi na pointi. Lakini haijafika kwenye 70 huko. Na hapo akasema tutarudije?
Eh, 70 haifiki. Okay.
Usafiri.
Mm.
Yeye mzee akasema sasa kama hamna hela hiyo, akatupa masharti mengine, akasema si nataka hii kwanza. Kwa gharama ambayo ni ndogo zaidi ya hiyo.
Okay. Ah, yaani awapunguzie.
Yani atupe masharti mengine tena, yani nje ya kufa tena.
Okay, sawa.
Utajiri mwingine tena, akasema hapana. Hasa mko tayari siku nyingine? Yaani sijui ni kama ni Mungu.
Mm.
Yaani ukienda sehemu unakuta hela inakuwa haitoshi.
Kuna kizuizi fulani kinatokea.
Ila Tunduma kule akasema usafiri, njoo bado kimoja, akanikuta hayo.
Mm. Mm.
Huku akasema waweza njooni njoo mkiwa na hela hiyo.
Mm.
Sasa kabla tuondoke.
Mm.
Tukajipange upya tena.
Mm.
Si jamani nilikuwa namuwazia sana kwa sababu alikuwa ni biashara, afu amewekeza hiyo hela ya biashara.
Yeah, yeah.
Afu anaenda sehemu ambayo unakuta hajapata chochote kile.
Mm.
Tukati muondoka, jamaa alikuwa na mawazo sana.
Yeah.
Nikasema karibia namba nipatie 10,000.
Mm.
Wakati kwenye basi wakati narudi sasa huku nyumbani, tunatoka Malawi tunakuja Isongole.
Mm. Mm.
Kumbuka huko ni Kameme. Kuna jamaa mmoja ni askari mwanajeshi.
Okay.
Akawa anakunywa mzinga anaongea mengi sana. Umeona?
Mm. Mm.
Sasa nikawa ni mwanachama mwenzie. Sasa anko nipasie hiyo.
Yeah.
Ilikuwa ni siti ya mbele, akanipasia. Mbona mwenzako yule analia? Ana amani. Akasema anatumia lakini ana mambo yake anayotumiaga.
Yeah.
Akanipasia kana kunywa. Akasema sasa wadogo sikia.
Mm.
Hivi sasa mimi kuna gari kwa imepaki kwenye kukojoa. Umeona?
Yeah, yeah.
Akasema sasa hapa na kiu ya fegi.
Mm.
Kwa sababu tulikuwa mimi ni muongeaji.
Yeah.
Umeona? Akasema sasa kwa nini mnaelekea hapa sasa? Mimi naelekea Mbeya mjini narudi.
Mhm.
Akasema okay sawa.
Mm.
Mimi naelekea Singida.
Yeah.
Naenda kulala pale nalia stendi kuu. Wapi tukaamshe tena? Ah, kama nipamba tena moyo. Sasa hapa kuamsha tushuke pale Mpemba.
Umeona? Lakini jamaa hana amani sababu tumetumia gharama vitu mingi sana.
Mwenzio. Yeah.
Alafu kitu alikuwa anataka afu amekikosa.
Yeah.
Ikabidi nimbembeleze sasa Mwakalebela. Mwakalebela kunywa hata kidogo.
Mm.
Ikabidi ashtue hata kidogo. Ndio akaanza kuchangamka pale.
Okay.
Nilikuwa na huyo poti wa masawa ambaye ni huko nanilia Dodoma huko.
Yeah.
Tukaondoka tukafika nyumbani saa 2. Maisha yakaendelea.
Mhm.
Wakati hapo jamaa nimempeleka kule Kameme, huyo jamaa akaenda biashara kama kawaida.
Mm. Mm.
Ndipo alipoambiwa wenzie ambao ni watatu.
Wenzie.
Waliosoma nao chuo huko.
Okay.
Kwamba jamani nimeenda Malawi kuna mtata anafanya moja mitatu. Walimu wao ni watatu.
Yeah.
Tupeleke. Sasa na jamaa yangu wewe basi anaweza akauunganisha.
Mm.
Nikafanya nao mawasiliano. Dukani kwa pale pale.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Wale jamaa walijichanga.
Yeah.
Kweli walikuja.
Okay.
Ilikuwa kama nusu mwezi hivyo walikuwa wamekuja.
Mm.
Hapo bado si kanisa basi silijui vizuri hapo.
Okay.
Nimechama sana kanisa.
Umerudi nyuma kiimani.
Nimerudi nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo nikapanda asubuhi, ikabidi tulale getoni wangu nilikuwa nimepanga sehemu moja ilikuwa inaitwa Nzovwe karibu na uwanja wa mpira.
Okay.
Tukalala pale.
Mm.
Tukaondoka asubuhi tukawa watu wangapi? Tukiwa watu watano.
Okay.
Tukaenda Mpemba, lakini akili nyingine ikaja fasa. Kule kwa yule mganga wa kwanza tusiende.
Mm.
Tuende kwa mwingine tena.
Okay.
Tulifika kwenye Songea pale kwenye bodaboda kama kawaida.
Mm.
Nikamwita bodaboda mwingine, sema bwana, tuenda kwa Dr. Nyero.
Mm.
Unamfahamu sana? Namfahamu.
Wanajulikana.
Tubadilishie basi mganga. Kuna mwingine wewe mtata zaidi ya huyu Dr. Nyero.
Yeah.
Sasa mbona wapo wengi?
Yeah.
Kuna dogo mmoja ana miaka 17 kaachiwa urithi na babu yake.
Mm. Okay.
Yeye anataka anakupa utajiri unaotaka wewe.
Okay.
Sasa utajiri sio wa kufa tena.
Mm.
Ni wa miaka ya kama mahindi.
Okay, sawa.
Umeona?
Mm.
Shilingi ngapi mpaka hapa? Sasa shilingi 15,000.
Mm.
Ikabidi chukua bodaboda ngapi? Mbili.
Mhm.
Wao wakapanda watatu, mimi tukapanda wawili.
Okay.
Ni parefu sana.
Mm.
Unavuka tena mtu unakopa kule boda. Kwa kwenye boda kule kuna maswali mengi sana.
Yeah.
Unavukia kwenye mto, umeona?
Okay. Mm.
Tukatembea sehemu moja inaitwa Chitipa, Malawi.
Mm.
Tukamkuta yule mtoto alikuwa anataka kuchimba dawa.
Mm.
Ndio akawa amekuja. Babu sio kama yeye alikuwa amemelishiwa kani uganga ule pale. Kuna babu yake yupo. Lakini umri umeenda sasa.
Ah, sawa.
Kwa hiyo kamlisha mtoto wake, mjukuu wake huyo.
Mm. Mhm.
Tukamaliza shida yake, ilibidi tulale siku hii moja.
Moja.
Alichokifanya yeye, alikagua vidole vya mikono hivi.
Mtoto babu.
Ni mtoto huyo. Babu hawezi chochote, amezeeka sana.
Ah, kwa mtoto ni kama anamuuliza tu babu. Eh.
Mamlaka yote amepewa mtoto sasa.
Kwa babu yeye katulia tu.
Hana nguvu yani, hawezi kutembea. Mzee umri umeenda.
Okay. Mm.
Kwa mtoto yule pale, japokuwa ni mtoto lakini pia nini?
Mm.
Utafikiri ni mtu mzima anapoongea mambo yake.
Anajua yani, ni kama kuna kitu ndani yake
Hii ni spirit ambayo iko ndani yake sasa ambayo
kina mcontrol. Mm.
umeona.
Okay.
Tukalala.
Mm.
La kwanza ni kukaguliwa kwanza siku mzima.
Yeah.
Akatukagua wote tena.
Mhm.
Tuna mawazo gani kuhusu yeye?
Yeah.
Umeona? Akasema mko sawa.
Mm.
Alichokifanya akasema tufungueni mikono yenu hapa.
Mm.
Wangapi wanachukua? Ni wale watatu walimu. Kwa hiyo Mwakalebela na mimi hatukuwa tuhusika katika hiyo mkataba.
Mm. Nyinyi mmesindikiza tu.
Tumesindikiza.
Okay.
Umeona?
Mm.
Walipoangalia tu hivi, wanaangalia nyota.
Yeah.
Kidogo akatoa nafasi ya upendeleo akasema ni miaka 15 wapeni.
Miaka 15.
Kila mmoja miaka 15.
Okay.
Ya ambao mtakufa. Kwa hiyo miaka 15 kushuka chini hapa mtatumia vizuri sana.
Mm.
Lakini akasema kwamba hapo kuna bonus alikuwa ametoa kia kutuambia mapema.
Mm. Mm.
Kule Tunduma unapewa mahindi, kuku anakula mahindi.
Mm.
Miaka 3, miaka 5.
Mm.
Miaka 15 mbona ni mingi sana hiyo.
Yeah.
Unakula bata za kutosha.
Mhm.
Umeona eh?
Mm.
Akasema kwamba nawapeni hapa, lakini ndani ya siku 3 mtaondoka na hii dawa ambayo itawasaidia.
Okay.
Kwa hivyo toa miaka 15 ile pale, sasa mko poa poa.
Yeah. Yeah.
Tukakaa pale siku moja nyingine tena kwa ajili ya kuwachanja chanja, kwa chanja chanja kwenye nyayo, kwenye mikono, kwenye vitu vingine. Umeona?
Yeah.
Sisi hatuhusiki.
Yeah.
Ni wa jamaa. Ni walimu wa jamaa.
Mnaangalia tu nyinyi. Okay.
Kwa Dodoma Sekondari.
Wa shule ya msingi, sekondari. Okay.
Tukarudi, ikabidi kufikia nyumbani tena walale nyumbani.
Mm.
Kule getoni kwangu kule sikuwapeleka tena.
Mhm.
Ikabidi nyumbani huko Karobe sasa.
Yeah.
Wakatulia.
Okay.
Wanataka kutembea tembea kwa kuangalia yale mazingira.
Yeah.
Ikabidi wafike nyumbani tena.
Mm.
Nikawapeleka stendi kuu pale, wakapanda gari wanaelekea Dodoma.
Mm.
Sasa mimi hapa nina shida ya kutaka kujua, je, itafanikiwa hiyo issue?
Ah, okay.
Siku tatu.
Unasubiri.
Maana siku tatu itafanikiwa.
Okay.
Walichoambiwa kwa alichosema dogo, tuchukue jaba.
Mm. Yeah.
Chumba ambacho kiko plain.
Mm.
Tuwe katikati ya chumba.
Yeah.
Kama mara kwanza kama nakumbuka kwamba inaanza kutema pesa jaba.
Yeah.
Ile zinakuwa chini unazitumia lakini sio kwenye jaba.
Za kwenye jaba. Okay.
Nikapiga simu, mwanangu vipi huko inakuwaje? Baada ya kufika Dodoma. Niko na makaribia nimebaki naye huko.
Okay.
Napigia, inakuwaje bado usikizia.
Mm.
Siku ya tatu kitu kikacheua.
Mm. Okay.
Kikatema.
Mm.
Waja nakwambia kaka,
Mm.
ilikuwa walienda kuulize kwa wanasema kuresign kazi, yaani walienda kuacha kazi.
Okay.
Kusaini yani hasa kuresign tena, wakaenda kuacha kazi.
Okay.
Kwa maana hatutaki walimu tena. Wote watatu.
Mhm. Mm. Mm.
Hizo ni shule tofauti tofauti pale mjini.
Okay. Yeah.
Waliacha kazi. Walichokifanya sasa hapo, narudi tena hapo sasa hapo.
Yeah.
Wakati nakunywa sana steam,
Mm.
nilikuwa na tabia kuamka asubuhi na kuondoka jioni.
Mm.
Unachomekea vizuri sana, unavaa kama unaelekea ofisini kumbe uende unakunywa tu pombe.
Okay.
Siku hiyo nilikuwa na shilingi 10,000.
Yeah.
Nienda nikawa saa 12.
Mm.
Nataka nirudie pale, niunganishe pale.
Mm.
Nikawa nimekunywa kwa mama mmoja anaitwa mama nani, jina nimelisahau kidogo.
Mm.
Tunamuita Mama Samia.
Okay.
Ikafika muda saa 9, nikarudi nyumbani. Kama nimekaa na shilingi 5,000.
Mhm.
Sasa hii 5,000 nitaenda kunywa pombe. Siku moja kuna baba mmoja tu analia. Naikumbuka sababu muda umepita kidogo.
Okay, sawa.
Unaona?
Mm.
Naenda kumalizia kwa bia tabia mbili.
Sawa.
Wakati narudi nyumbani mida ya saa 9 hiyo siku kuelekea saa 10.
Mm.
Nikasikia kuna wimbo unaipigwa.
Mm.
Sina jina lingine ila jina lako Yesu ni wewe. Sina nini?
Mm.
Mguu kaganda.
Okay.
Sauti ikaja tena katika kwa njia ya nafsi.
Mm.
Nenda ufuate wimbo.
Okay.
Umeona eh?
Mhm.
Niende wapi sasa?
Yeah.
Ningetaka kwenda mbele, si nguvu hamna za kwenda mbele.
Okay.
Kabidi nianze kutafuta wimbo unaopigwa kwenye kanisa hilo.
Sauti inatokea wapi? Okay.
Nikaanza kufuata ile sauti. Nilifika kwenye ile kanisa,
Mm.
mwili unataka kuingia ndani, nafsi inasema usiingie ndani.
Okay.
Niingie nisiingie, kanisa nimeshaliona tayari.
Yeah.
Ikabidi nijizoe tu, nikaingia ndani.
Mm.
Nikakuta mchungaji anahubiri, anaitwa Pastor Francis Mwaremba.
Okay.
Aliponiona akastaki kidogo.
Mm.
Hapa na 5,000 mfukoni bado. Akaenda kunywa baadaye.
Okay. Mm.
Lakini wimbo umenileta mpaka pale kwa wale watu wa please.
Yeah. Okay.
Nikakaa nikasikia mahubiri yake. Nikafika muda wa kumaliza kipindi. Nikaenda kutoa sasa sadaka sasa.
Okay.
Haina change sasa itafanyaje?
Nzima nzima hiyo. Mm.
Kibidi kutoa 5,000 yote.
Okay.
Umeona? Kuitoa 5,000 yote nikatoa na sasa sababu nitanywa kitu gani? Nikanaondoka.
Mm.
Yule mchungaji akaweka maiki chini akanikimbilia.
Mm.
Je, unatokea wapi? Akaniambia baada ya kusalimiana.
Mm.
Mimi natokea sio mbali sana kanisa lako hapa.
Mm.
Naishi mazingira haya haya.
Mm.
Akasema nimekupenda. Ushakuwa mtumishi? Sema nikasema nishawahi kufanya hiyo habari lakini nishachana nayo muda mrefu sana.
Mm.
Akaita kuna wainjilisti walikuwa pale akawaita.
Mm.
Ni majamaa wa rika ya kama ya kwangu.
Okay.
Tukasalimiana vizuri, kuna mmoja Christopher, umeona kuna mmoja kwenda watu nani walikuwa watatu.
Mm.
Ndio nitawakumbuka baadaye kidogo, umeona.
Okay, sawa.
Wakasema basi kuna ibada nyingine jioni ipo.
Yeah.
Inaanzia saa 1 mpaka saa 2.
Okay.
Unaweza kaja?
Mm.
Sasa nitakuja. Roho imebadilika kabisa.
Mhm.
Wakati naondoka nimewaga pale.
Mm.
Wanaanza kudiscuss wao. Jamaa hata kutembea kwake ni kama mwinjilisti.
Okay.
Au anatutosha.
Na nilikuwa nikafika nyumbani.
Mm.
Nikarudi kanisani jioni saa 1.
Okay.
Nikahudumu kanisa pale mpaka saa 2. Sasa mchungaji alikuwa na gari, nikawa tunaondoka akanipa lift.
Mm. Okay.
Ni njia moja anaposhuka kwake na nyumbani ni njia ile ile. Akaniweka mpaka nyumbani.
Mm.
Ndipo nilipoanza kuanza huduma tena.
Okay.
Kwa marafiki wale wa zamani ikabidi niachane nao
Okay, sawa.
kule, nataka kufanya huduma pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa na jina kubwa.
Okay.
Kwa hiyo hatua ya kwanza nikasema nitafanyaje
Yeah.
watu waniamini kama nimerudia Bwana. Maana mimi ni cha pombe.
Mm.
Nikamwambia mchungaji, nataka nianze kuhubiri mtaani.
Mhm.
Lakini siwezi nikahubiri mbali. Umeona?
Mm.
Tanihubiri nianze na nyumbani.
Mtaani kwako.
Sasa nikahubiri mbali, wakaniona watu wa nyumbani wa mtaani kwetu, wakasema kwamba mbona huyu tunamjua huyu tabia yake kwa hivi ni mzinzi, si nini na nini.
Yeah. Yeah.
Nianze na nyumbani kwanza.
Okay.
Akanikabidhi spika kubwa na mic.
Yeah.
Nikaondoka, jamani anaitwa Christopher huyo.
Mm.
Nikasema tuondoke.
Mm.
Nikaenda kuhubiri sehemu moja inaitwa DDC. Hapo nilikuwa nyingi sana Ulanzi sana kilabuni hapo.
Okay.
Nikatoa speaker pale.
Mm.
Nikahubiri sana kaka.
Mm.
Watu hawakuamini, walitoka watu wote vilabuni kuja kuniangalia.
Mm. Mm.
Jamani, Elia anahubiri, Elia anahubiri. Watu wanani.
Mm.
Nikamaliza pale. Wakawa wananiletea maji, wananiletea si nini, yaani watu hawaamini.
Yeah.
Kunywa mtumishi maji bwana. Sasa basi asante. Nikampigia simu baba mchungaji kaba nimemaliza DDC.
Mm.
Nataka kuwa Mboma. So unasema tu kwamba kuna kilabu cha Mboma tena.
Okay.
Nikaenda kupiga gombo. Watu wote vilabu, watu wote vilabuni walitoka.
Mm.
Waliacha kunywa pombe.
Okay.
Nikapiga gombo pale kwa muda kama lisali moja.
Mm.
Nikamaliza hapo. Nikaelekea sehemu inaitwa kwa yadi, jua kali, nikapiga gombo tena.
Mm.
Lengo ni kujisafisha kwa mtaani kwetu waniamini.
Okay.
Kwa hiyo ndani ya muda mfupi jina langu likawa limebadilika.
Okay.
Watu wakasema huyu 1 2 3 tabia yake hii na hii ikawa imebadilisha ndani ya muda mfupi.
Okay.
Nikaendelea na ibada kanisani kama kawaida.
Mm.
Wakati huo nikawa naendelea na ibada,
Mm.
nikaanza kutoka nje ya kuhubiri sehemu nyingine.
Okay.
Umeona? Natoka sasa hapo, hapo niko huru sasa.
Yeah.
Umeona? Baada lakini niko na chopo yangu kama kawaida. Nikamwambia mchungaji kwamba mimi na mtu wangu.
Yeah.
Na mtu wangu. Sasa si uoe. Sasa wajua wachungaji shida yao ni kwamba wanataka uoe mabinti wa mume kanisani.
Ah, okay.
Kwa mimi nikamtime, nikachana na akili yake.
Yeah.
Sasa mimi na mtu wangu huwa anakujaga Jumaa, analala mpaka Jumapili.
Mm.
Na miaka naye hii hapa.
Yeah.
Hapana, sasa bila yeye okoka, hapana.
Mm.
Kuokoka ni kumoyo wa mtu unampangaje huyo mtu kwanza? Uweze kumforce aokoke.
Yeah.
Sasa leo mimi nimetangulia kuokoka. Hapana, zibidi uokoke sio nini? Hapana. Aone matendo yako yamebadilika kwanza, wewe ndio utamfanya pia aweze nini kuokoka.
Mm. Kuokoka. Mhm.
Sasa bakati niko kwenye injili hapo. Sasa wale jamaa wa Dodoma sasa narudi naunganisha hapo.
Yeah.
Ilikuwa ni mwezoni kabla ya Pasaka.
Yeah.
Shimo limetema. Wana pesa. Kazi wamelizaini.
Mm.
Wakanipigia simu. Hiyo mwezi wa 4 walipewa bonasi na yule mtoto kwamba baada ya mwezi wa 4 muje tena naongeza miaka hii 5.
Okay. Yeah. Okay.
Unaona?
Mm.
Ndio amenunua BMW nyekundu wote watatu. Mwakalebela niko naye Karoba yuko na duka lake kama kawaida.
Zinafanana. Okay.
Wakampitia.
Mm.
Zile ni kali BMW.
Okay. Mm.
Sasa mimi niko kwenye wokovu.
Yeah.
Unaona eh?
Yeah.
Wakanisema tuko Yunga hapa, tunakuja tukutane Yunga hapa. Wanasema ni wa London.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nikampiga Mwakalebela tuondoke. Sasa mimi mbona nayo taarifa toka jana.
Ah, okay.
Twende sasa rafiki zake mwenyewe.
Yeah.
Wameshuka na BMW zimepaki pale.
Mm.
Nikasema okay sawa.
Mm.
Hapo naenda kuongeza miaka 5.
Mingine. Okay.
Maana sasa tunapozungumza mpaka leo 2020 ilikuwa hiyo.
Mm. Ilikuwa 2020. Mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Okay.
Maana hapa sasa hapo wana miaka 18 ya kuishi.
Yeah.
Miaka 2 imekatika.
Okay.
Sababu si mwezi ngapi wa 6 huu?
Yeah, huwa sita.
Miaka 2 imeshaisha.
Okay.
Wakasema vipi ile twende? Sasa mimi ikabidi kimbie toka kanisa. Mimi nilikuwa ni wa kanisani kila wakati.
Yeah.
Twende.
Mm.
Kasema basi twende, mimi siwezi kwenda. Nenda nenda Mwakalebela wewe. Mwakalebela sasa ana shida na hela.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Kabidi aondoke nao. Mimi kanicha 350,000. Shika hii hapa, hapo nakurudia tena kesho yake.
Okay.
Au kule anaenda kumshukuru mganga na pia anaenda kuongeza miaka 5.
Okay.
Ambayo jumla ilikuwa miaka 20 kwa kipindi hicho.
Yeah.
Sasa hapa sinaweza kupungua.
Mm.
Wakaenda kule, wakanikuta tena baada ya kesho yake tena muda Dodoma.
Mm.
Wakamchukua jamaa yangu, jamaa amefunga duka mpaka leo.
Mshikaji. Kwa nini?
Pesa zipo.
Ah, okay. Jamaa naye kuona alienda naye pia naye akachukua.
Akuchukua.
Yeah.
Mimi nikumbuka nimekwambia kwamba tulienda na jamaa tulikuwa watano.
Yeah.
Kwa yeye mimi na mimi tulikuwa ni kama tuwaonaji.
Yeah.
Wenye shida ni wale watatu walimu.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Sasa baada ya kufanikiwa huyu jamaa sasa wale uwema wao utu wao wakasema jamaa ndio wametupeleka.
Mm.
Tumchukue mwamba tukae naye, tutafanyaje sasa hapa?
Ah, afu naye anajua siri yao. Okay.
Hii haina siri tofauti na ile ya kufa mkataba.
Okay.
Hii haina siri. Kwa kama mchukue mwamba.
Mm.
Mpaka leo amefunga duka lake, wanakula naye baada mpaka Dodoma kule.
Ah, okay.
Umeona?
Mm.
Na wanaplan kuja kujenga hoteli hapa Dar es Salaam ya pamoja ya watu watatu.
Ah, okay.
Umeona? Sasa mimi nikashindwa sababu nilikuwa na hofu ya nini? Ya urokore.
Yeah. Okay.
Nikasema mimi si hapana.
Mm.
Wanataka nichukue na mimi nikasema hapana.
Okay.
Maisha kaenda.
Mm.
Ikatokea sasa kuna kipindi fulani kulikuwa na kazi huko Dar es Salaam.
Yeah.
Na lengo la kwanza ilikuwa ni kwamba sio kufika kwa ndugu yangu yoyote.
Mm.
Jamaa wangu anaitwa Lasi pale Kigamboni, anaitwa Medi.
Mhm.
Nikamwambia Medi, mimi nataka nifike kwako.
Mm.
Akasema sawa, haina shida.
Mm.
Nikapanda gari. Ilikuwa ni usiku, niliondoka pale ilikuwa mida saa 1 Uyole.
Mhm.
Nikana kuja Dar es Salaam huko.
Mm.
Baada ya kufika huku, nikafika pale Kibaha kwa dadangu ambaye ni mchungaji.
Mm.
Anaitwa Masulama.
Okay.
Nikamkosa pale. Alikuwa amekuja huko sababu ya analia kanisa ile, kuna kanisa lake jipya liko hapa mbele.
Yeah.
Umeona? Redeemed.
Mm.
Kwa hiyo nikaondoka na shemeji yake, nikalala pale. Kwa sababu kulikuwa na sherehe huku pia.
Mm.
Ilikuwa ni birthday yake na kumaliza kwa mwaka mmoja kwa kanisa lake la huku. Kwa hiyo nikaondoka na shemeji ambaye ni mume wa dada na familia nyingine, ya familia yake pale.
Mhm. Mm.
Nika nimekuja huku. Akaja dada yangu mmoja ya airport yule ambaye ni mwanasheria. Dada akasema itabidi uanze kuweka nyumbani. Kumbuka nilikuwa nimekuja kwa sababu ya kupiga mishi za kawaida.
Mm.
Nimekuja kwa jandara nifike kwa jamaa yangu kwa sababu sikutaka nikae kwa ndugu zangu, kwa sababu nitakaa kwenye sofa zao, naangalia TV, nakula kila kitu, lakini sina uchungu.
Mm.
Lakini kana mtu ambaye sio ndugu yangu, ni rafiki yangu. Leo tunaenda kupiga mishe wote. Mwenzako amenunua friji. Hivi nitatumia katika gharama ya ajabu ajabu yote starehe? Hapana. Mimi inabidi nijiongeze niwe godoro. Umeona? Hata yule akinifukuza leo hana ramo kwenye ukoo, lakini akinifukuza dada au kaka, ukoo utammind.
Yeah. Yeah. Eh, utakuwa na lawama.
Kwa nini umemfukuza mdogo wako? Unataka kae wapi?
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ikabidi dada yule aliponiona mwanasheria ikabidi anunulie simu Samsung Galaxy A50.
Okay.
Akasema hii simu nimekununulia usiondoke.
Okay.
Kwa hiyo habari ya yule rafiki yangu akawa nimeisahau.
Mm.
Umeona?
Mm.
Jamani nikampigia, ikabidi nimpigie simu. Bwana mimi bwana nimefika kwa dada hapa. Akasema basi poa, haina shida.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Nikaenda kwa pale kwa dada pale, nikajiunga na hii kanisa sasa hapa. Nikaa kama mtumishi.
Okay.
Nikaa nahubiri Jumatano na Ijumaa. Sio Jumapili, hapana. Jumapili nasimama dada mwenyewe.
Okay.
Ambayo kanisa kule hapo nani kule nilia picha ya ndege ambayo alikuwa anapiga viboko kipindi hicho.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kuhubiri hapo.
Okay.
Hapo kati ya muda huo nafanya kazi sarafu Bakhresa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa natoka kwa dada hapo, ilikuwa ni karibu, tofauti nikitoka kule airport.
Okay.
Umeona?
Mm.
Hasa kama kanisa yetu haya sisi wanawake wengi wana kiu ya kuolewa.
Mm. Okay.
Sasa unaona kijana kama kawaida sijaoa, sija nini. Kama naandaa mitego yake anajua yeye mwenyewe.
Okay.
Kuna siku moja wakati